Naam, ni matumaini yangu kwamba hujambo. Karibu, jina langu ni Kenneth Bwire. Waziri Mkuu wa Uingereza Theresa May amesema kwamba serikali ya Uingereza itatoa msaada kwa wanajeshi wa Kenya nchini Somalia na vilevile kulisaidia taifa la Somalia kuimarika kiusalama, ikiwemo masuala ya kufanikisha ajenda kuu nne za Rais Kenyatta, suala la biashara ambayo amesisitiza kwamba mafanikio ya ukuaji wa biashara ni muhimu kwa mataifa yote mawili, na kuongeza kwamba Uingereza kwa ushirikiano na Kenya itaweka vitega uchumi vya kutosha hasa baada ya Uingereza kujiondoa katika Umoja wa Ulaya.
The UK is no longer just training our own military in Kenya.
Uingereza sio tu kwamba itawapatia wanajeshi wetu pekee mazoezi hapa Kenya, lakini pia watafanya mazoezi na Wakenya ili kudumisha utulivu Afrika Mashariki, maeneo mengine na kujenga uwezo wa bara hili ili kukabiliana na changamoto zao wenyewe na kusimamia usalama wake wenyewe.
Rais Kenyatta amesisitiza kuwa Uingereza itaendelea kuwa mshirika mkuu wa Kenya katika uhusiano ambao pande zote zitanufaika. Aidha, suala la ufisadi limeangaziwa katika kikao cha viongozi hao wawili, Rais Kenyatta akisisitiza kwamba vita dhidi ya ufisadi nchini Kenya vitaendelea hadi pale swala hilo litakapotokomezwa, huku May akiahidi kuisaidia Kenya kurejesha mabilioni ya pesa yaliyotoroshewa Uingereza kinyume cha sheria.
The second is the framework on the return.
Ya pili ni mpango wa kurudisha mali iliyopatikana kutokana na rushwa na uhalifu uliofanywa Kenya. Baadhi yenu hapa huenda mnafahamu tumetia saini mkataba kama huu na Uswizi, na hivi sasa tunafurahi kwamba Uingereza imejiunga kikamilifu.
Uingereza inanuia kuimarisha mahusiano yake na mataifa ya Afrika katika kipindi hiki ambacho inakaribia kujitenga na Umoja wa Ulaya EU. Akiwa mjini Cape Town nchini Afrika Kusini, Bi May ameahidi nchi yake kuwekeza paundi bilioni 4 barani Afrika mara baada ya nchi yake kuondoka EU mwakani.